Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeahirisha hukumu ya kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai OLESABAYA na wenzake sita kutokana na hakimu kuwa na majukumu mengine. Akiahirisha kesi hiyo, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Fadhili Mbelwa amesema shauri lilipangwa kwa ajili ya hukumu, ila hakimu aliyekuwa akisikiliza amepangiwa majukumu mengine ya kikazi nje ya ofisi. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju mwaka 2021, mbali na Sabaya, watuhumiwa wengine ni Enoch Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyego, Jackson Macha na Nathan Msuya. Leo jamhuri iliwakilishwa na mawakili wa serikali waandamizi Janet Sekule, Felix Kwatukia, wakili wa serikali Neema Mbwana na mwendesha mashitaka wa TAKUKURU Jacopio Richard. Utetezi uliwakilishwa na mawakili Moses Mahuna, Fridolin Gwemelo, Edmund Ngemela na Sylvester Kahunduka ambao wanawatetea washitakiwa sita isipokuwa Mahomange ambaye anajitetea mwenyewe mahakamani hapo. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na makosa matano. La kwanza wakidaiwa wote saba Januari 22, 2021 kuongoza genge la uhalifu, na kosa la tano ambalo ni utakatishaji wa fedha linawakabili washitakiwa wote saba wanaodaiwa kupata shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso, huku wakijua kupokea fedha hizo ni zao na kosa la vitendo vya rushwa. Kosa la pili, tatu na la nne, Sabaya peke yake ameshitakiwa kwa makosa ya kujihusisha na rushwa ambapo anadaiwa kuchukua shilingi milioni 90 na matumizi mabaya ya ofisi akiwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro.
Shauri kuahirishwa kwetu sisi tumeipokea na hatukuwa na haja yote ya kupingwa, kwa sababu tunajua kwamba mahakama ina utaratibu na ina taratibu zake za kimahakama. Kwa hiyo tumelipokea na hatukuwa na haja ya kupinga mpaka tarehe hiyo tutakaposomewa hukumu hiyo. Tulichoelezwa mahakamani ni kwamba hakimu amepangiwa majukumu mengine. Mahakama ni muhimili ambao una taratibu zao, na hakimu hawi na shauri moja. Hakimu anakuwa na mashauri mengi na anakuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na majukumu mengine ndicho kilichosababisha shauri hili au hukumu hii kutosomwa na kuahirishwa mpaka tarehe 10 mwezi wa 6. Na hii inatokana na tulivyoelezwa na mahakama kwamba amepangiwa majukumu mengine. Kwa hiyo tumelipokea na tunasubiria tarehe hiyo kwa ajili ya maamuzi. Wateja wetu ni binadamu. Binadamu kama binadamu lazima unakuwa na ile hali ya kutaka kupata jawabu unalolisubiria. Kwa hiyo wateja wetu walitumaini kwamba leo wapate jawabu hilo, lakini baada ya kushindikana tumewaeleza kwamba siku ni chache, wavumilie ili tusubirie tarehe hiyo 10 na waweze kupata matokeo yao. Kama nilivyoeleza, wateja wetu ni binadamu, lazima walikuwa na ile hamu kwamba wasikie hatima yao, lakini hawakuweza kuipata. Kwa hiyo kama binadamu lazima uwe na hofu kidogo, lakini tumeweza kuwaweka sawa na tukawaeleza kwamba siku ni chache zilizopangwa, wawe wavumilivu ili tuweze kupokea hukumu yao tarehe hiyo 10 iliyopangwa. Kuna sheria haijaeleza kitu chochote kwamba iwe inapangwa muda gani. Tarehe ya hukumu inaweza kupangwa muda wowote kulingana na nafasi atakayokuwa nayo mheshimiwa anayeendesha shauri hilo. Kwa hiyo tarehe 10 ndipo na muda atakaokuwa huru kuweza kusoma hukumu hiyo. Kwa hiyo hakuna kinachozuia kwamba zipangwe siku 5 au zipangwe siku 10. Hapana, sheria haina utaratibu huo. Kwamba hakimu kama yupo kwenye kituo hajahamishwa, hawezi hakimu mwingine kusoma shauri hilo wakati yupo. Kitu kitakachofanyika ni kuahirisha shauri hilo kama lilivyofanyika leo, kulipanga siku nyingine kama ana dharura au kama amepangiwa majukumu mengine ya kikazi kama ilivyosemekana leo. Na ikitokea hakimu ameshahama kwenye kituo hicho, amehamishwa, basi hapo sheria inamruhusu hakimu mwingine kuweza kusoma hukumu hiyo kama ishaandaliwa.
Tunawaambia kuahirishwa kupo, tunajiandaa kusomewa, lakini pia mjiandae kwa matokeo yoyote yatakayotokea, hata ya kushindwa. Wakati mwingine huwa tunawaandaa kisaikolojia. Na kwa mawakili sisi tunaruhusiwa kuwaona kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia muda wa kazi unapoanza saa 2 mpaka saa 9:30. Kwa hiyo sisi huwa muda wote huwa tunaenda. Kwa kama kuna hichi cha kuwajenga kisaikolojia huwa tunaenda muda wowote.
Mimi naitwa Sylvester Kahunduka, ni mmoja wa wakili katika shauri hili. Sababu ambayo imetolewa na mahakama ya hakimu mkazi ya Arusha Ni kwamba mheshimiwa ambaye anashughulika na faili hili amepangiwa majukumu mengine, kwa hiyo hatakuwa na nafasi leo kusoma. Kwa hiyo amepanga tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022 ndipo atasoma hukumu ya mahakama. Aliyeahirisha ni Mheshimiwa Fadhili Mbelwa ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi. Kwa hiyo kimsingi kama wakili ana dharura, hakimu ana dharura, hakimu mwingine anaweza kuahirisha shauri kwenye faili. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote la kisheria ambalo limejitokeza. Ni utaratibu ambao ni sahihi kabisa. Hizi ni taratibu za kawaida ambazo zinatokea mara nyingi mahakamani, sababu unajua hakimu hasikilizi shauri moja tu, anasikiliza mashauri na ana majukumu mengine ambayo anaweza kupangiwa au yanaweza yakajitokeza katika kituo chake cha kazi. Kwa hiyo hatuna hoja yoyote ambayo tunaweza kuiongelea kuhusiana na hili.